Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ni moja kati ya serikali yenye kasi ya 4G kwa jinsi ambavyo imekuwa ikileta maendeleo makubwa katika nchi ya Tanzania. Mnamo tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2025, Wizara ya Utalii kwa kushirikiana na TANAPA walifanya kazi kubwa sana ya kuiandika historia kama ambayo haitokuja kufutika. Yaani walichokifanya TANAPA, walifanya surprise kwa kuwachukua watu wenye ulemavu na kwenda kuwapa mwaliko maalum wa kwenda kutembelea katika hifadhi ya taifa ya Ruaha inayopatikana huko mkoani Iringa. Watu wenye ulemavu waliopokea mwito huu na hatimaye walifunga safari yao kwenda kutalii katika hifadhi hiyo, ambapo baada ya kuwasili katika hifadhi hiyo walipokelewa kwa heshima kubwa kama wafalme. Yaani walifurahi sana kwa jinsi walivyopokelewa kwa ukarimu mkubwa, na walifurahia sana mazingira baada ya kuwasili katika hifadhi hiyo ya Ruaha mkoani Iringa. Baada ya kupokelewa, walipata vitu vizuri kama chakula, malazi na sehemu ya kulala. Walihudumiwa vizuri, walilala vizuri, walikula vizuri. Yaani TANAPA walionyesha upendo sana kwa watu wenye ulemavu. Baada ya watu wenye ulemavu kufurahia mazingira na kuona na wao wana haki sawa na binadamu wengine, waliwashukuru sana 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 TANAPA, waliwapongeza sana kwa utu ule uwema, kwa ukarimu ule ambao walionyeshwa walipokuwa katika hifadhi hiyo ya Ruaha mkoani Iringa. Baada ya ukarimu huo, walianza kutembezwa katika maeneo tofauti tofauti katika hifadhi hiyo ya Ruaha, ambapo walifanikiwa kuona wanyama wa aina tofauti tofauti. Hifadhi ya Ruaha inayopatikana mkoani Iringa ni moja kati ya hifadhi ambayo ina wanyama wengi tena aina tofauti tofauti ambao wanapatikana katika hifadhi hiyo. Walifanikiwa kuona wanyama wa aina tofauti tofauti, na hifadhi hiyo ni moja kati ya hifadhi ambayo inaongoza kwa ukubwa, lakini pia hifadhi hiyo inapatikana wanyama wengi wa aina tofauti tofauti. Watu wenye ulemavu walijisikia furaha kubwa baada ya kuona wanyama tofauti tofauti. Hifadhi ya utalii ni moja kati ya hifadhi ambazo zinawafanya watu hata kama una mawazo unajikuta basi una refresh mind kwa jinsi ambavyo ukiona wale wanyama ambavyo wanavyovutia na jinsi ambavyo wanapendeza. Watu wenye ulemavu walipewa elimu mbalimbali, lakini pia katika elimu hizo pia walipewa semina mbalimbali kuhusiana na utalii. Walipewa elimu mbalimbali ambapo walijifunza vitu vingi kuhusiana na issue za kutalii. Walifurahia sana katika semina hiyo ambapo walijifunza vitu vingi na kuipongeza sana TANAPA kwa jinsi ambavyo waliwapa elimu hiyo nzuri kabisa ambayo imewafanya wao waweze kuelewa vitu vingine ambavyo walikuwa hawavielewi. Watu wenye ulemavu hawa, kuna taasisi ndogo ambayo wameifungua na haina muda mrefu, inaitwa Soho Chidi. Hii ni taasisi ndogo kabisa ambayo haina hata muda mrefu imefunguliwa. Je, unadhani ni nani wa kuwawezesha katika taasisi hii ili endelee kuwa kubwa? Maana maono yao na ndoto yao wanahitaji taasisi hii iweze kuwa kubwa, kwa sababu malengo ya taasisi hii ni kuendelea kutoa msaada na mchango mkubwa sana kwenye watu wenye ulemavu. Je, ni nani wa kuwasaidia? Ni mimi na wewe. Sisi ni Watanzania, tu kitu kimoja, tutoe sapoti tuweze kuwasaidia katika taasisi hii iweze kufika mbali na iweze kuwa kubwa na iweze kufikia ndoto zao. Baada ya kufurahia mazingira, walipongeza sana TANAPA kwa jinsi ambavyo waliwapa mwaliko huu, mwaliko mzuri kabisa, mwaliko wa heshima, na kuahidi sisi tutaenda kuwa mabalozi wazuri wa kuisemea vizuri Wizara ya Utalii, tutaenda kuwa mabalozi wazuri wa kuisemea vizuri TANAPA, kwa sababu kuna baadhi ya Watanzania hawajui thamani ya kwenda kutalii, bali walio wengi wa Tanzania wanaamini tu kwamba utalii ni kwa ajili ya watu wageni tu kutoka nchi za nje. Wao waliahidi wataenda kwa mabalozi wazuri wa kuisemea vizuri Wizara ya Utalii, wataenda kwa mabalozi wazuri wa kuisemea vizuri TANAPA. Mmoja ya kiongozi kutoka katika hifadhi hiyo ya utalii Ruaha, afisa mahusiano wa taifa Ruaha, Albinus, aliweka wazi kwamba utalii sio kwa ajili ya wageni tu kutoka nchi za nje, bali utalii huu ni kwa ajili pia ya Watanzania. Kwa hiyo Watanzania wana haki ya kuja kutalii, lakini pia kiingilio na bei iliyowekwa ni ndogo sana, ambayo Mtanzania yoyote anaweza kufanikiwa kuilipa pesa hiyo na akaweza kutalii. Alitaja bei hiyo na kusema kwamba ni shilingi 5900 tu.
Pia aliwaomba Watanzania waweze kujitokeza kwa wingi kuja kutalii katika hifadhi hiyo ya Ruaha inayopatikana mkoani Iringa, hifadhi pekee ambayo inapatikana wanyama wa aina tofauti tofauti.
Wale wakazi wa ndani kwa maana ya Watanzania gharama zao ni ndogo sana, ni 5900 tu kuingia hifadhi ya taifa ya Ruaha.
Baada ya hapo, watu wenye ulemavu waliimba na kushangilia huku wakifurahia, wakiendelea kuipongeza sana Wizara ya Utalii. Waliimba na kucheza, walifurahia huku wakionyesha furaha yao iliyokuwa imepitiliza, yani walifurahi kweli kweli baada ya kufanywa kitu kizuri. Na wao ni binadamu kama binadamu wengine tu, licha kwamba kuwa na ulemavu, lakini wao wana haki sawa na binadamu wengine, wao wana haki ya kupendwa kama binadamu wengine. Na ndio maana TANAPA walichoamua kukifanya, waliandaa surprise hii ya kwenda kuwatembeza katika hifadhi ya Ruaha mkoani Iringa, hifadhi pekee yenye kivutio kikubwa, hifadhi pekee ambayo wengi wanaipenda lakini wengine hawaijui. Sasa ukweli ni kwamba hii ni hifadhi kubwa, lakini pia ni hifadhi ambayo wanapatikana wanyama tofauti tofauti, wanyama wenye kila aina, wanyama ambao wanavutia kwelikweli. Yaani hii ndio hifadhi pekee yenye mvuto wa kipekee, hifadhi ambayo ina wanyama wengi na hifadhi yenye ukubwa wa kipekee. Baada ya kufurahia mazingira, walifurahi kweli kweli na hatimaye walianza kujiandaa kuweza kurudi nyumbani majumbani kwao baada ya kutalii na kufurahia. Lakini watu wenye ulemavu walichokisisitiza, waliweka wazi kwamba wao wataenda kwa mabalozi wazuri wa kuisemea vizuri Wizara ya Utalii, wataenda kwa mabalozi wazuri wa kuisemea vizuri TANAPA, ili Watanzania wengi waendelee kujitokeza kwa wingi kuja kutalii, kwa sababu bei iliyowekwa ya kuingia humo katika utalii huo ni bei ndogo tu ambayo Mtanzania yoyote anaweza akalipa na akaja katalii. Na ukishalipia tu pesa hiyo, humo ndani kuna vitu vingi, yani sehemu za kulala wageni, yani guest, bei yake ni ndogo kabisa, mtu yoyote anaweza kujilipia. Lakini pia kuna sehemu za kulala, hata kama huna pesa kwenda kulipia guest, kuna sehemu za wageni pia za kulala zipo. Lakini pia kuna vyakula mbalimbali, yani ukiingia humo katika hifadhi hiyo unapata vitu vingi, yani mle kuna ofa nyingi, chakula unakula, kulala unalala, kila kitu kipo. Yani ukiwa humo unajiona kama mfalme, maisha yako vizuri. Yani TANAPA wameboresha kweli katika hifadhi hii, kila kitu kiko sawa kabisa, kila kitu kipo vizuri, yani wameboresha. Kuna huduma nyingi mbalimbali, huduma za afya, kila kitu kinapatikana katika hifadhi hiyo ya Ruaha inayopatikana mkoani Iringa. Baada ya hapo waliifunga safari yao na wakaanza kurudi majumbani kwao wakiwa wamefurahi, wakiwa wameenjoy kuweza kutembelea hifadhi hiyo ya Ruaha inayopatikana mkoani Iringa. Hii ndo serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, rais pekee mwenye maono makubwa, rais mwenye maono makubwa kwa Tanzania wake, rais ambaye ana mipango mikubwa sana kwa taifa lake ya kuifanya taifa hili liendelee kuwa kubwa zaidi, taifa liendelee kuwa na mafanikio makubwa. Huyu ndo Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ameendelea pia kuziwezesha sana wizara mbalimbali nchini Tanzania. Wizara ya Utalii kwa kushirikiana na TANAPA wameianza vizuri kazi, hasa kwa hiki ambacho wamekifanya. Wameweka deni kwa Mwenyezi Mungu walichokifanya wao. Kwa upande mwingine, TANAPA wanaweza kaona kwamba ni kitu kidogo ambacho wamekifanya, lakini ukweli ni kwamba walichokifanya ni kikubwa, hata Mwenyezi Mungu anaona. Lakini pia watu wenye ulemavu bado pia wanaendelea kuwaombea ili waendelee kufanikiwa zaidi. Yani wameweka deni kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kazi kubwa, kwa kitu kikubwa ambacho wamekifanya kuweza kurudisha tabasamu katika jamii kwa hiki ambacho wamekifanya. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Endelea kutufollow, kutufuatilia katika mitandao mbalimbali: Instagram, YouTube, Facebook, TikTok, Twitter kwa jina la Sam Media.